Wote wakiwa sawa sawa, mapambano 22 kila mmoja, ushindi 17 kwa Mtango, 14 kwa Bryson.
We're starting off with the national anthem for the Republic of Tanzania. Thank you.
Hello, you're going to fight. Protect yourself. Obey my order. I'm wishing you all the best. Neutral corner.
Okay, it's about to go down.
Come. Hey.
Seconds out of the ring.
Hey.
Haya, Salim Mtango akiwa
Seconds out of the ring.
Touch glove each other and neutral corner.
anaingia ulingoni, lakini nikuulize labda shape
Number 1.
Hey.
ya Mtango, sioni kuwa katika shape ambayo nimezoea kumuona Mtango. Naona kuna nyama zimeongezeka kidogo.
Yes, ni kwa sababu alinenepa sana, lakini ni kama ndo kwanza anarejea tena kwenye hali ambayo alikuwa nayo before. So ndio maana ukimwangalia muonekano wa umbo lake hauko kwenye ile hali ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma kabla hajakaa nje kidogo ya ring.
Naam, Nasibu, hii ina athari gani? Ukiwa umezoea kucheza katika shape fulani na ukaondoka katika hiyo shape kuanza kurejea tena kwenye shape hiyo.
Inakuwa inakupa wakati mgumu kidogo, huenda muda ambao wa kufanya mazoezi wako ambao wa kukufanya uwe fiti kama inavyohitajika unakuwa haujafikia, unakuta unajiandaa fight ishafika, bado katika ufiti wako unaotegemea kila siku ule unaoingia nao kwenye ringi haujafikia. Kwa hiyo sasa utapambana na hali yako kwa sababu ndio ushafika, utajua mwenyewe utachezaje.
Lakini Mtango ni bondia mtulivu, mikono yake always ipo kwenye guard na huwa hana papara. Sio bondia ambaye anapelekwa kutokana na mpinzani jinsi alivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mara nyingi yeye huwa ana control.
Na ana utulivu na anapiga target na ana nguvu za kutosha.
Yes, na moja kati ya sifa kubwa ya Mtango, Mtango ni miongoni mwa body punches ama mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga tumbo sambamba na Nasib Ramadhani hapa ni miongoni mwa watu ambao kwangu mimi ukiniuliza body punches bora ambao tuko nao, Mtango ni miongoni mwao. So pengine kama tumbo la Bryson haliko sawa sawa, kuna uwezekano mkubwa tukashuhudia chochote ambacho kitatokana na body punch.
Bondia kipenzi cha Tanga Salim Mtango, muda mrefu alicheza pambano lake moja nje ya nchi, alipata pesa nzuri na ziliweza kumkwamua katika mambo kadhaa, na Aidan anasema alimuona hakuwa ndani ya ulingo, hakuwa ndani ya ulingo, na tunahitaji wa nje ya ulingo tuambie kwa nini alikaa nje ya ulingo muda mrefu.
Yeah.
Leo hii tukishamaliza ngumi tutakisubiri kipindi Alhamisi ijayo, Ijumaa.
Naam.
Naam, haya, Salim Mtango Tanzania, gloves nyeupe dhidi ya Bryson ambaye anatoka Malawi. Huyu ni tofauti kabisa na Enoch Phiri kwa sababu unamwona ana utulivu, lakini pia nadhani anafahamu anapambana na bondia namna gani. Mtango anahesabu, ni bondia ambaye anahesabu, anajua kupiga target yake kama ambavyo amezungumza Aidan na Nasib. Piga body punch nzuri.
Body punch nzuri. Na hii ni eneo lingine la uimara la Salim Mtango kwenye body punching. Ni eneo ambalo liko vizuri sana sana.
Naam, kwa mlioko nyumbani body punch ni maeneo haya ya tumbo, mbavu, chini ya kifua hapa ndio inazungumziwa hilo eneo.
Ya tumbo, mbavu huku. Naam. Naam.
Piga ngumi nyingine tena pale Salim Mtango.
End of round of promotions.
Yes, na ilikuwa ni round ambayo sehemu kubwa ya round mabondia ni kama walianza taratibu wakisomana, lakini kadiri ambavyo round inakwenda mwisho tukaanza kuona round ikianza kuchanganya.
Boxing and Gym, Robbie One Pharmacy, 3M Security Limited, Uday Production, ISAM Security, and Azam TV.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona of course kwa
Ni kitu ambacho mi napenda bondia uwe hivyo, ili hata watu tuna vitu ambavyo tukikaa hivi tunaiga, na utulivu wake Ndio utakayemfanya ifight kwake ikawa nyepesi, kwa sababu huyu Gwayani sio kama yule Phil anapanga ngumi.
Pili. Yeah.
Huyu ni anapanga ngumi, na bondia anayepanga ngumi ni rahisi sana kuweza kumuwini.
Safi kabisa. Salim Mtango anapeleka ngumi pale. Utulivu ni wa hali ya juu. Naamini kwa nini amekuwa kipenzi cha mashabiki wa boxing hapa Tanga. Salim Mtango anahesabu, anatafuta, anachunguza, anapata jawabu, vyote anavyo yeye. Angalia jinsi anavyomtafuta. Na nadhani pia Bryson ameshahisi uzito wa ngumi za Salim. Kwa hiyo amekuwa makini zaidi katika kujikinga.
Ukiangalia mikono yake ameshusha zaidi chini. Kwa tayari zile body punch ambazo Mtango amezifikisha kwenye tumbo lake zinaonekana kwanza kumpa shida. Ndio maana ukiangalia sasa hivi gadi yake imekuwa anakava na tumbo kidogo ili kuficha tumbo lake. Unaona mikono hapo
Yeah, anaficha uso pamoja na kichwa.
na tumbo, yes.
Pamoja na tumbo.
Hii ngoma ilimkuta Mfaume kwa Malawi yule yule. Kuna Malawi alikuwa na Chikondi Makawa anafunika kuanzia kichwa mpaka chini.
Chikondi Makawa. Chini.
Yaani mikono yake mirefu kiasi hicho. Haya. Bado anamtafuta. Leo ni Malawi dhidi ya Tanzania. Tayari Malawi ana ushindi mmoja. Je, Mtango ataumaliza kwa staili ile ile kama ambayo amepigwa Lazaro? Muda utajieleza. Hivi waga mnatusikia tukiwa nje huko au mashabiki wanasema piga wewe tuondoke, piga tumalize, ua.
Inategemea na hiyo mechi iko vipi. Ikiwa ngumu sana usikii chochote.
Combination nzuri kabisa. Cheza combination nyingine. Ili pambano linazidi kulainika. Muda sio mrefu.
Combination nzuri kwa Salim Mtango.
Bado anasukuma, anapiga jab, jab inatembea vizuri kabisa.
Yeah.
Peleka ngumi nyingine. Peleka ngumi nyingine Mtango vizuri, lakini Bryson ameiona hii. Kama ingempata tungekuwa kwenye kwingine. Huyo ndio Messi. Sikia mashabiki wanavyomshangilia Mtango. Na kila unapokwenda unaona sura ya Bryson inazidi kuvimba.
Inabadilika. Yaani hataelewi acheze vipi. Maana kila anachofanya anaona kama anapigwa vile. Yaani anatamani kuziba juu, akiziba juu anaona anapigwa chini. Yaani haelewi yani aeke gadi ya aina gani. Yaani amekuwa muoga.
Nahisi Mandonga alikuwa anasema ndio ndoige hii. Maana inampata kote kote.
And two.
Akifunika juu kona inampata, akiweka huku inampata.
Gwayani is a white trunks and some move color.
Kitu ambacho kilichomfanya Mtango mpaka sasa hivi aende vizuri ni utulivu wake na spidi yake ya kuunga ngumi na body punches anazopiga ndo zinazomfanya.
Or you can. And in the red corner is another very
Imekuwa ni fight ambayo so far nafikiri Salim amekuwa kwenye utawala pambano.
Lazima umsifie, wenyewe wanamuita Master Hamisi Mwakinyo kwa jinsi ambavyo amemtengeneza Salim.
Yeah.
Na vijana wengi wakipita kwenye mkono wa Master wanakuwa na mabadiliko mengi. Anarudi pale, kaamua kupigana ovyo ovyo.
Na bado sijaona ule utambulisho wa Salim. Unajua Salim ngumi zake mbili ambazo ni utambulisho wake, left hook yake na uppercut. Ana uppercut kali, ana left hook nzuri, lakini so far sijaona left hook yake au uppercut yake ya mkono wa mbele akiitumia
Nadhani pia ubora ambao wanao ambao hatuuoni kwa macho kawaida ambao wanao Bryson, yeye anauona pale jinsi gani anaweza kuingia, kwa sababu nadhani kuna ngumi inawekewaga za mtego Nasib.
Kuna ngumi lazima uone opponent anavyokaa. Unajua kuna ngumi huwezi kuingia tu ili mradi ukapige. Lazima
kama uppercut, kama uppercut.
utafute jinsi ya kuweza kumuingia yule.
Ndio.
Bondia mwenyewe ndo anaona, sema walokuwa nje hawawezi kuona, wao wanaweza kuhisi tu, unaweza kuingia lakini tayari mwenyewe mtego kashauona.
Ndio.
Yes, na kwa uppercut wanasema uppercut ndo ngumi rahisi kuweza kuicounter. Yaani kama unaingia ovyo ovyo ni rahisi kwa mpinzani wako kucounter.
Kweli.
So lazima ukiwa unataka kutumia uppercut uwe makini sana.
Kuna kitu Bryson amebadilisha, sijaelewa ni nini. Huyu Malawi, kuna kitu fulani. Kuna kitu alikuwa amekibadilisha. Wakati Mtango akiingia na yeye left yake inakwenda inatembea.
Nafikiri ameamua pia kuwa counter zaidi, counter punch zaidi, kucounter hiyo right ya Mtango ambayo so far amekuwa akitumia sana, amekuwa akitumia jab na right yake.
Na right.
Ni kama amejiandaa ku counter right hand ya Mtango kwa left hook yake, ambayo mpaka sasa hivi haijafanikiwa pia.
Kichwa cha Mtango chepesi, anatoka, shingo inasogea, lakini pia mkono wake unacheza.
Tuone baada ya Bryson kubadilisha mfumo, Salim anakuja na nini kipya? Naona amerudi kwenye utulivu akiwa anamtafuta jebu inatembea.
Unaona Salimu ameamua sasa hivi kutoka nje.
Yeah.
Yaani ndio bondia anavyotakiwa, ni kuna muda unaingia, kuna muda unatoka.
Yes.
Sasa hivi ameamua kutoka nje kwa sababu amemuona kabisa ana uwezo wa kutumia jabu yake kwa wakati ule uliokuwa sahihi.
Haya, shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Sukuma ngumi nyingine bado. Ukiangalia production ya Azam TV 2023, huu ni uwanja ule ule unaoangalia wa CCM Mkwakwani. Anapiga ngumi nzuri pale Mtango, pia ndani anaibuka.
Na ukiangalia wakati Nasibu anasema Mtango ameamua kutoka nje kumtegea mitego aje yeye, Gwayani amekuwa mjanja naye amekuwa haji ovyo ovyo, amekuwa
Haya sasa,
Aje, aje.
haji kwa anakataa huo mtego ambao Mtango amekuwa amekutega.
wanakuambia ukimsifia baba yako ana mbio, msifie naye ambaye anamkimbiza. Kwa hiyo hapa ni ubora wa mabondia, ni ngumi nzuri anapeleka kwa mashabiki wameona mbali, lakini gadi ilikuwa ni nzuri, alikuwa ameweka gadi nzuri kabisa.
Yes, kwa round, I mean round inayofuatia natarajia pengine kuona Mtango akibadilika kutoka kwenye kile ambacho alikifanya round iliyopita, kwa maana kukaa nje zaidi, kumwacha Gwayani asogee, na pengine hii round ambayo tutashuhudia Mtango akiwa na move zaidi kumtafuta ama kumsukuma Gwayani kumpeleka eza kwenye kamba au kwenye kona, kwa sababu tayari ameonekana kuwa sio mbaya kuchezea katikati mwa ulingo.
Haya, shughuli ni ya moto, anamtafuta ingawa ukiangalia kwa vimo ngumi nzuri kabisa imekubali hiyo, lakini kwa mabondia wanakuambia hizo tunafanyia mazoezi kila siku, lete kwenye kidevu labda utanitikisa kidogo.
Gwayani sioni jabu yake kama inatumika. Unaona iko chini sana, nasubiri sana aanze yeye kila wakati.
Yeah. Amechagua kuwa counter puncher zaidi, akimngojea Salimu aanzishe yeye tendo, then yeye ajibu kwa counter, either kwa left hook ama kwa right.
Lakini unakuta bado ina changamoto, bado hajaweza kumfanya Salimu akashindwa kufanya kile kitu anachokihitaji.
Salimu anaona sasa.
Alitakiwa yeye ndo amwanze kila wakati ili kumfanya Salimu ashindwe kufanya akose utulivu.
Yeah, akose utulivu.
Kwa hiyo alivyotulia hivyo anamfanya Salimu awe anapangilia anachokihitaji yeye kukifanya.
Haya, mtazamaji wa Azam TV moja kwa moja kutoka Tanga, Mkwakwani Stadium, Salim Mtango Tanzania, The Bison kutoka kule nchini Malawi. Pambano hili ni moja kati ya mapambano ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, na ukiangalia Gwayani akimaliza hapa anakuja Pazi wa Pazi
Dula Mbabe.
Dula Mbabe.
Msalamu.
Ngumi nzuri, ngumi tamu. Kama umetoka Dar es Salaam kuja mpaka huku huwezi ukajutia
Kabisa.
kile ambacho kinaendelea. Salim ameanza kumwangalia kutokana na jinsi ambavyo Malawi huyu amebadilika, jinsi gani aweze kucheza naye.
Moja kati ya mambo ambayo pia amenivutia kwa Salim Mtango ni movements za sehemu yake ya juu ya mwili. Amekuwa akipisha ngumi vizuri sana, kitu ambacho kinamfanya Gwayani apate shida kuitafuta target.
Haya, bado tunakwenda angalia Salim akiwa amezipanga, sijaona kama ana chochote ambacho kimepungua katika pumzi, lakini bado analitawala pambano.
Salimu ndo full tank.
Tenki limekubali.
Hapa kati imemiss
End of round number 4, promotion
Haya,
Apigi tumbo, alipigi inavyotakiwa kama anavyoamua kufanya Salim.
boxing gym. We do have Lilongwe One Pharmacy. We do have Security Limited Collection Ice.
Salim anajiamini, akiamua kuingia anaamua anaingia.
ni idadi ya punches. Haikuwa round ambayo ilikuwa na punches nyingi sana kama ambavyo ilikuwa kwenye round za nyuma. So tuone kwenye hii round ni kitu gani ambacho seconds wa kila kona watakuwa wamekiongeza kwa Gwayani. Pengine labda jab yake itaanza kufanya kazi sasa hivi, kwa sababu moja kati ya weakness yake, jab yake imekuwa haiko busy, yani amekuwa anacheza tu bila kuwa na jab yoyote ambayo pengine ingeweza kumpa shida Salim Mtango.
haya, shughuli ni ya moto kweli kweli. Peleka ngumi pale.
Hii nimeipenda hii. Alitumia kama kibega hivi, usiniingilie. Kibega kwanza, rudi huko. Mlikuwa mnasema anaamua kuwinda sasa.
Naona Gwayani ameanza kumtafuta Mtango. Ameanza kumfuata.
Ameanza.
Sasa utakavyokuja ndio utakavyokupiga au itakuwa ni namna gani? Mtango bado tulivyokuwa pale pale.
Mtango anamhesabia tu ngumi zake.
Na sasa hivi Mtango ndo amekuwa counter puncher zaidi.
Yeah.
Anamwacha Gwayani aanze, akitupa jab ama low, yeye anamcounter kwa either kwa left huko au ngumi nyingine yote.
Aanze.
Ngumi za moto kweli kweli. Piga ngumi nyingine pale. Sukuma. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Mbwembwe hizi. Maanake Mtango ametoa style ya Drunken Master hapa, sijaelewa kwa nini. Hii kung fu au boxing safi.
Nice combination.
Bado pambano.
Kitu ninachokiona kwa Mtango sasa hivi naona amekubali kurudi nyuma, lakini anakubali na aanzwe yeye. Yaani anarudi nyuma vizuri, lakini anakubali sasa aanzwe yeye. Haitakiwa wakati ule anatoka ni wakati wa jabu yake kufanya kazi kila wakati.
Na hapa ndiko ambapo sasa ile left huko ambayo nilizungumza na uppercut ya Salim pengine inaweza kutumika zaidi kwa sababu Gwayani ameamua kuwa mtu wa kwanza kushambulia.
Piga ngumi vizuri Mtango. Piga ngumi vizuri. Piga nyingine pale. Bado huyu Gwayani mjanja, lakini pamoja na ngumi zinaingia, kama alivyosema Nasibu, Mtango amekuwa na umakini. Apeleka nyingine, anapeleka nyingine tena. Shtua, shtua nyingine. Seconds zile zinakwenda, upepo unakata. Upepo unakata Mtango. Imekubali.
Uppercut nzuri
Imekubali. Kidevu kimetikisika, mtetemeko.
Kimeguswa.
Hii inanifanya niendelee kuombea mwaka huu nimuone Dancing Shoes anakuja kucheza na Nasibu Ramadhani.
End of round number 5. Corner, it's Bryson Gwayani, which is Malum Chance and Samuel Chini.
yake na right au ngumi nyingine yoyote zini akawa na counter zaidi kwa right au left hook au uppercut yake ambayo mpaka sasa bado haijafanikiwa kuleta shida sana kwa upande wa Gwayani.
I'd like to recognize the presence of our lovely boss, Ibrahim Bakhresa.
So ilikuwa ni round ambayo Salim aliamua kuwa counter punch zaidi.
Pigana.
Haya. Raundi ya 6 katika pambano raundi 8. Mashabiki wanasema tumalize, lakini unamaliza vipi? Nenda na wewe kakae ulingoni pale. Au ukitaka kujua kwamba ngumi ni ngumu, chukua gloves, mwambie jamaa chukua stopwatch, afu piga dakika 3.
Ndo utapata shughuli.
Haya. Jab yake inakwenda,
Anapenda anavyo relax Mtango, lakini sasa angekuwa
anakwenda.
yuko busy na mikono yake kuwa juu, kwa sababu ngumi hizi zinabadilisha matokeo.
Na inavyoonekana sasa Bryson ameanza kuzoea na kufahamu Mtango akibadilisha move nini kinafuata. Kwa sababu sasa hivi ana attack.
Yeah.
Anakwenda anashambulia na anafanikiwa.
Anafanikiwa.
Mtango bado anamkaribisha Bryson. Amekubali kumkaribisha sana.
Naona ameamua kurelax na kutembea sana.
Yeah.
Pengine labda ndicho ambacho seconds wake wamemwambia kwamba relax, katembee sana. Kwepa mazingira ya kubadilishana punches kwa raundi ya sita inawezekana.
Nahisi hivyo.
Na lakini ungekuwa ni wewe hapa Nasibu kwenye raundi hii ya 6 na jinsi unavyomuona Bryson anavyopigana, nini ambacho ungekifanya?
Kitu ambacho bondia unavyomwangalia bondia mwenzako yupo katika hali gani, ukimwona bado yupo katika hali ya upiganaji na wewe ushaongoza raundi zote, haina haja ya kulazimishana sana. Utapiga kipindi kile ambacho wewe umepata nafasi, utambuguzi buguzi tu asikusumbue. Unapopata nafasi ndio unatakiwa ucheze kama anavyofanya Salim, lakini anatakiwa sasa si relax sana mpaka kila wakati awe Anasumbuliwa yeye tu. Unajua unapokuwa unasumbuliwa wewe, kuna panchi ambazo zitakufanya uchoke na yeye mwenyewe mwili utakuwa unachoka. Anatakiwa sasa na yeye asikufuate fate sana.
Haya. Piga jab pale vizuri. Bado anatembea. Haya, Messi, Messi. Messi, Messi. Anahesabia sekunde. Mabondia wa Tanga wote nilioona hapa, mbwembwe hizi wanazo za kucheza akadanse kidogo kwenye ulingo. Salim Mtango kutoka Tanzania, Tanga, akiwa anaonyesha na kazi kisawasawa na mpinzani wake kutoka nchini Malawi ambaye mwanzoni tuliona kama mambo yamekwisha, lakini Gwayani amebadilika.
End of round number 6.
Hapa kama ni kona yake ndio umemshauri hivyo, ama mbinu zake za kujiongeza mwenyewe ni hivyo, hatujaelewa.
Corner is Salim Mtango, and fighting from the blue corner, it's none other than Bryson.
Kwa na move kumlazimisha Mtango wachezee kwenye umbali wa karibu.
Haya, kakutana nayo nzuri kabisa, amekutana nayo, amekutana na ngumi nzuri.
Huyo
Maana amekuja kutaka kuleta ngumi, lakini kakutana na ngumi ambayo imemrudisha alipotoka. Haya, kidogo Gwayani amepunguza makali yale aliyokuja nayo, mbinu aliyotaka kuja nayo raundi hii. Nadhani alitaka aje kwa kushambulia zaidi, lakini alichokutana nacho kimemfanya kidogo hewani kwanza kisogee.
imepotelea hewani.
Haya, ngumi zinatembea. Salim Mtango mwenye gloves nyeupe dhidi ya Bryson Gwayani.
Umeona kwenye hii round kabadilika.
Yeah.
Amekuwa atembei tembei sana kumkimbia Gwayani.
Ndio.
Pia nimependa hiyo management ya upiganaji wake, namna ambavyo ana manage fight yake kwamba kuna hii round nitafanya hivi, round inafuatia nitafanya hivi. Ni moja kati ya mambo ambayo bondia yoyote bora lazima awe nayo, yani kuwa na uwezo wa kumanage fight yako kwamba round mbili za kwanza nitachezea karibu sana, round mbili zinazofuatia nitakaa mbali, round inafuatia nitakuwa natembea sana, natumia sana jab. So nimependa hiyo management ya fight ya Salim Mtango.
Nasibu, tunaiona fight inakwenda, na nasema kwamba burudani ni moja ya vitu ambavyo huwa vinafurahisha mashabiki.
Kweli.
Nimezungumza hivi na nimeona tena katika raundi kadhaa ambazo Mtango kuna eneo linakuwa wazi, haendi kushambulia, anafanya mbwembwe.
Unajua bondia kama bondia, kuna wakati ndo tunasema sisi tunaziona nafasi tunakuwa nje, wa ndani kule tayari kabisa anaona kabisa nafasi hakuna, hajaiona au ataweza kuiona, ila kuifikia ile nafasi kwenda kuipiga ile sehemu ndio kuna ugumu, kutokana na yeye kashatumia nguvu nyingi kuingia pale kwa uwepesi, kwa uharaka na kuwa anashindwa.
Ndio
Anatafuta tu labda sometime mtu apige ngumi akwepe, apige kwa yani account pale pale. Na hata mtu akishamuona bondia mwenzake sometime katulia, na yeye mwenyewe anaona bora nitulie tu ili mradi tu nisipate gaza, nisibuguziwe, raundi iishe.
mambo yaishe.
Na kuna wakati pengine inawezekana haliamini sana tanki lake, kwa lazima ajaribu kureserve kidogo ile nishati yake.
Yeah.
Unaona kuna muda ana relax, kuna muda pale nafasi anapiga combination, akitoka na relax tena.
Yeah.
So inawezekana pengine labda utimamu wa mwili wake hauamini kwa 100%, ndio maana anacheza hivi, labda pengine.
Ndio.
Anaogopa itakata kama ya msumari na maganga.
Yeah. Au ya Lazaro na Henock Phiri.
Yeah.
Ngumi imekubali nzuri, ngumi imekubali, kapo anapigana sasa, amepigana. Inaonekana kwenye kupigana Gwayani sio mzuri sana.
End of round number 7.
So kuna ngumi ambazo zinabadilishaga matokeo, lakini mpaka sasa hivi Gwayani ndo anausaka ushindi mkubwa sana aupate.
Na unadhani kama kwenye kona ya master sasa hivi atakuwa anamtengeneza vipi Mtango kuweza kumaliza game hii? Kwa Gwayani raundi ya 8.
Touch glove. Touch glove.
Sakafu,
Box.
Sioni sakafu ikihusika. Sioni, sijui, lakini sioni sakafu ikihusika.
uone sakafu ikihusika.
Yeah.
Nimeona kitu tofauti na matarajio, kwamba naona Salim kwenye point alikuwa bado anaongoza vizuri, lakini kaamua kuingia kama vile anaitafuta sakafu.
Amekuja kulazimisha knockout round ya mwisho.
Ndio.
Tanga ni murwa bwana. Kuna wakina dada wako wanasema unakosea panchi hapo. Haya, shughuli ni ya moto. Kwamba umakini, nafikiri wameongelea swala la umakini. Kwamba maliza.
Maliza vizuri raundi ya mwisho.
Kwamba unaongoza, kwa nini unakuwa na papara?
Umakini, ongeza makini, yes.
Haya. Lakini Gwayani tofauti na matarajio ya wengi ni bondia ambaye ameonyesha upinzani mzuri sana.
Na ni mzuri na ni bondia ambaye mwenyewe ametulia na alikuwa hajafunguka, sasa hivi ndo tunamuona anafunguka hizi raundi.
Huyu uwezo
Hata jabu yake sio unaona iko ina nguvu kidogo, anaitoa jabu inatoka vizuri.
Inaonekana ina nguvu sasa hivi. Na inaelekea sijui kashamzoea, maana alikuwa anacheza kwa off, akiona raundi sijui bado zipo nyingi, aliamini tenki lake, lakini kwa raundi hizi ambazo ya saba kidogo ya nane mpaka inamuona kidogo jabu yake na nguvu.
bado kaamua kufunguka kwamba liwalo na liwe.
Kaamua kufunguka. Na.
Salim Jengo kapeleka ngumi imeenda hewani, lakini bado jab inatembea. Wanakwambia Dani siku zote bwana, watu wenye matege kwenye michezo huwa kila kitu kinawasaidia. Ukiwa na tege kwanza kwenye ngumi hapo, yani break tayari ushapiga hapo na kuweza kubadilisha movement. Kwenye kikapu ndio hivyo, mpira sisemi.
Utege kama wa kwako au sio?
Kabisa hii
Ila kwa kwenu utege wa ndani ule. Bosi wa mpira wala sio wa boxing, bosi wa nini?
huu tunao mimi na Denzel Washington. Haya, mbwembwe zimerudi pande zote mbili. Kila mmoja akionyesha mbwembwe zake. Tunaenda kwenye countdown ya sekunde. Wote wamekutana watu wa namna moja. Salim Jengo Mtango. Ingawa wengi wa mashabiki wake walikuwa wanategemea knockout, wanaonekana kuridhika kwa hatua ambayo amekuwa nayo mpaka hivi sasa.
Ya, amefanya boxing vizuri, amecheza vizuri sana. Sawa, knockout haijaja, knockout ni matokeo tu ya baadaye. Lakini kikubwa ni kuifanya ile boxing yenyewe, ndicho ambacho Mtango amefanya, amescore vizuri sana.
Umakini huu kwa sekunde hizo.
Knockout.
Are you okay? Are you okay?
Gloves za Gwayani ziligusa canvas.
Ziligusa chini. Gloves ziligusa.
Sasa nafikiri replay itatuonyesha vizuri ilikuwa ni knockdown ya punch ama aliteleza. Kama ilikuwa ni punch basi alipaswa kuhesabiwa.
Alipigwa kwenye body.
Ya, kama ilikuwa ni body punch alipaswa kuhesabiwa.
Ni ngumi nzuri na ni sifu tena, ni msifu kona ya Salim Mtango master, jinsi Hamisi Mwakinyo alivyoweza kumtengeneza kwa round yote. Maana tulivyoona alivyoanza, nikaa najiuliza kama Adam Lazaro angekuwa na mtu anayesimamia kona namna hii hapo, nadhani imekwenda ni ngumi ni moja.
I do have the official results within my hands. Judge number one, Judge Pembe Ndava, scored 78-74. Judge number two, Judge Ndeoya Mbise, scored 80-72. Judge number three, Judge Saidi Chidi, scored 80-72. Hence, this is a unanimous decision. Your winner, coming from the red corner, Salim Messi Mtango.
Azam TV, burudani kwa wote.